Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, siku nyingine tena, juma lingine tena, kipindi chengine tena cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale kunako siku adhimu hii ya leo. Kama ada yetu, huwa tunakutana hapa kila juma kufahamishana mambo mzo mzo yanayohusu kale, haswatan katika masala mazima ya dini yetu Uislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na yale ambayo yamejificha katika vitabu vya kale. Kupitia kipindi hiki peke yake ndicho kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu vitabu vya kale, nini vinasema kuhusiana na mitume yake, nini vinasema kuhusiana na Uislamu. Naitwa mwana wa Maalim Mashi, niko na Shekhe Daud Ngariba. Tulishuhudia kipindi kilichopita pale ambapo shekhe wetu Ngariba alikuwa akijaribu kusoma maandiko yale ambayo Paul alikuwa akiyatoa, lakini na uhalisia wenyewe pia wa Torati inasema nini, haswatan Nabii Musa alayhi salam. Mengi sana yamo ndani katika siku hii ya leo katika vitabu vya kale. Ungana nasi ili uweze kujifunza na kuyafahamu mengi kupitia kipindi hiki. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah Sheikh mashi.
Habari za wiki?
Wallahi namshukuru Allah.
Naam, tumekutana tena kwa uwezo wa Mungu. Karibu, wakati ni wako.
Amin.
Nakumbuka juma lililopita kuna sehemu nyeti uliweza kuweka kuishia pale, na tukasema insha Allah tukifika juma lijalo, Allah akitupa uhai na uzima, tutaanzia pale ambapo tumeishia.
Naam. Naam.
Karibu sana, wakati ni wako.
Amin inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani tunamwombea kipenzi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya uhai kutuwezesha wiki hii tena kukutana nanyi ili kuelimishana, kukumbushana kwa yale ambayo labda tumeghafilika kwayo. Tunawakumbusha ndugu zetu Waislamu kwa yale ambayo wanayafahamu na kwa namna moja au mbili tatu wameghafilika kwayo. Na pia tunawakumbusha wale ambao si Waislamu kwa yale ambayo kwa bahati mbaya hawakuweza kuyasoma au wamefumbwa fumbwa katika kuyasoma hayo maandiko. Basi leo tunayafunua haya maandiko ili mpate picha, mpate kujua asili ya hizi dini na ni nani aliyekuja kuleta fitna katikati ya mitume hawa wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio lengo la kipindi hiki. Naombeni sana inshallah muwe tayari kusikiliza na kufuatilia TV yetu hii pendwa, ili inshallah muweze kupata faida kubwa ambazo tunazifikisha kwenu. Ndugu zangu katika imani, la pili, kabla sijaanza chochote, kwanza nitangulize kumwombea inshallah shekhe wetu Shekhe Ngariba Musa Fundi kwa kazi kubwa aliyoifanya katika ulimwengu huu ya kutufanya leo mpaka sisi sote unaotuona wahadhiri wote East Africa tunafanya kazi hii, basi ni kwa ajili ya matunda yake na ujasiri wake kujitoa mbele ya umma na kuizungumza Taurati, Zaburi na Injili katika vitabu vilivyotangulia. Haya ni matunda yake tu yeye Shekhe Ngariba. Basi kwa fadhila hizo Mwenyezi Mungu inshallah ampe kheri zake katika kaburi lake, na inshallah siku ya mwisho, siku ya Kiyama, amfufue katika watu wema na amweke katika pepo kubwa kabisa, Firdausi nuzula. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kwa yale mema aliyoyafanya katika ulimwengu, na kama na mapungufu Mwenyezi Mungu inshallah kwa huruma yako msamehe shekhe wetu Shekhe Ngariba Musa Fundi. Watukufu ndugu zangu katika imani, leo tuna mwendelezo tu wa somo hili, namna gani tumtambue huyu bwana Paul.
Kwa haraka haraka nadhani tuliishia pale ambapo tulikuwa tunamtambulisha huyu Bwana Paul, na nikasema kwamba katika Torati tuko tunabainisha kati ya Torati na Bwana Paul. Tuone namna gani Bwana Paul ubaya aliofanya, moja mkubwa sana ni ule wa kupingana na sheria ya Mungu ya Torati. Hii ndiyo maana tunakupeni mkasa wa Musa au mitume waliotangulia, alafu tunamleta Bwana Paulo na yeye tunamuuliza, je, haya unayakubali? Bwana Paulo anayakataa. Sasa hii kukataa kwake hii, ndugu yangu mtazamaji, ndio kuna kuonyesha dhahiri kwamba huyu hakuwa mtume wa Mungu, ila yeye mwenyewe haifai kumweleza kwamba huyu si mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mdomo tu, ila kwa maandiko anayoyathibitisha yeye mwenyewe katika Biblia. Ndugu zangu, tulikuwa tumeishia katika aya hile. Sasa leo tunaangalia tena katika Kumbukumbu moja kwa moja, tunaenda kuangalia Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 7. Tumeshaizungumza aya hii ambapo Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa Nabii Musa huyu aliyafanyia kazi haya, ndio tulikuwa katika hilo. Tukaenda kusoma, tunaenda kusoma sasa tuone Nabii Musa aliyafanyia kazi haya kwa vitendo. Tukasema tutasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 10. Sura ya 6 Kumbukumbu la Torati. Anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 10. Anasema hivi: sikia e Israeli. Musa sasa baada ya kuondoka pale Misri, maana niliwagusia kwamba alipokuwa anaondoka Misri ndio Mungu alikuwa anampa hizi. Sasa ni vyema tukatambulisha kwamba ni kazi gani Musa alipofika kule Kanaani alianza nayo kwa wale Bani Israeli aliovuka nao. Anasema Nabii Musa, anasema hivi, Biblia anasema hivi: sikia e Israeli. Musa anawaambia Bani Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena mahali uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Maneno haya Musa anawaambia Bani Israeli. Sikizeni enyi Israeli, Bwana Mungu wetu mimi na ninyi, Mungu wetu ni huyu mmoja. Anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote alizokujalia Mungu zitumikie kwa kumpenda huyo Mungu. Na maneno hayo ninayokuamuru leo, hayo maneno ninayokuambieni leo yatakuwa katikati ya macho yako. Haya maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katikati ya moyo wako, yatakuwa katikati ya moyo wako, ni kalbi ya moyo, yani uyaweke iwe ni imani kwako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii hayo maneno hayo, kwamba Mungu ni mmoja. Kwa Kiarabu wanasema la ilaha illallah. Muwafundishe watoto wako kwa bidii hayo maneno na kuyanena uketipo sehemu umekaa hivi, basi sema Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Lete tasbihi hiyo kwamba Mungu ni mmoja, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lete tasbihi hiyo wakati umekaa na utembeapo njiani, wakati unatembea basi uende unatamka hayo maneno, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Na ulalapo, na sehemu utakapolala tamka hivyo hivyo. Na uondokapo, na sehemu unapokuwa unaondoka, labda unasafiri unakwenda sehemu mbalimbali, basi kauli yako iwe ni la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, yani Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Yafunge yawe dalili juu ya mikono yako. Yani yafunge haya maneno yawe dalili juu ya mikono yako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Hayo maneno yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako, yaani yatakuwa kama mstari, kama itoe nini tafsiri ya utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako. Hayo maneno hayo itabidi uandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya milango yako, uandike neno hili, Mungu ni mmoja, yani la ilaha illallah. Haya ndiyo mafundisho ya Nabii Musa anatufundisha katika Taurati. Lakini tukumbuke Bwana Paulo yeye anatuambia tusifuate Taurati. Atakayefuata Taurati amelaaniwa na nani? Na Mungu. Lakini Musa anasema Mungu ni mmoja, yeye anasema Mungu ni sura ya mtu. Ni namna gani hapo? Nadhani mtazamaji unamuelewa huyu mtu anayeitwa Bwana Paulo. Lakini tukiendelea haya maneno, je, ni Musa mwenyewe tu ndio alikubali, aliyapokea hii Taurati? Hebu twende kwa nabii mwingine ambaye yeye naye alikuja na sheria. Huyu nabii anaitwa nani? Nabii Daudi. Katika Zaburi sura 83 aya 18. Katika Zaburi sura 83 aya 18. Nabii Daudi na yeye tunaenda kumuuliza, je, haya hili jambo alilopewa huyu Nabii Musa, je, na wewe ulipewa? Zaburi 83 aya 18. Anasema hivi: wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova. Anawaambia watu wake Nabii Daudi sasa wakati wake, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Nabii Daudi anasema watu wake wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova. Yehova ni lugha ya Kiebrania. Kwa Kiarabu ameitwa Allah au Yahua, yani mkamilifu wa sifa aliyeyupo. Kwa Kiingereza wamemuita God. Hata kwa kilugha chako kuna namna unavyomuita mtazamaji wangu. Kwa kilugha chako kuna namna unamuita Mungu kwa lugha yako. Bimaana anamaanisha ni Mungu mmoja. Kwa Kiebrania Bwana Daudi, Nabii Daudi anasema hapa, anasema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako. Sasa mantiki iko hapa, ndiwe peke yako, aliyewapekea na mshirika.
Hana.
Nabii Daudi ana support maneno aliyozungumza nani? Nabii Musa.
Aiyo.
Hawa ndio mitume wanavyokuwa, hayapingani juu ya Mwenyezi Mungu.
Maneno yao hayapishani.
Yale waliotumwa na Mwenyezi Mungu wote wanakuja wanayasupport, kila mmoja kwa namna yake. Sasa Nabii Daudi huyu alipewa Zaburi, yeye ametamka hivi: je, Nabii Isa Bwana Yesu mwenyewe, Bwana Yesu, na wewe ulikubali mafundisho ya Taurati? Bwana Yesu anasema naam.
Asante. Kwenye Injili sasa huko ama tutaenda kwenye nini?
Na katika Injili sasa.
Asante sana.
Naam.
Mtazamaji wa Kishki TV, muda huu tupate mapumziko na tukirejea tutakwenda kwenye Injili baada ya kutoka kwenye Taurat, Zaburi ambayo ilikuwa ni Nabii Musa na Nabii Daud, kutazama nao wanasema kitu gani.
Nabii Daudi, naam.
Twende mapumziko, baadaye tutarejea insha Allah. Endelea kusalia nasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na kabla tujakwenda mapumziko tulitazama vile ambavyo Zabur inavyosema kwa maana Nabii Daud, tukaangalia kabla yake Taurati, na Sheikh Ngariba muda huu anakwenda kumuuliza Nabii Isa alayhi salam, naye anasemaje kuhusiana na upekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Injili.
Naam. Ndugu yangu mtazamaji, tumerudi tena. Nilikuwa najaribu kukubainishia uone namna gani hawa mitume. Musa amepewa Taurati, Daudi amepewa Zaburi, Nabii Isa Bwana Yesu naye amepewa Injili. Sasa ni lazima hawa mitume kama ni mitume wa Mwenyezi Mungu, Huwa hawapingani, ndo mantiki yangu. Huwa hawapingani katika zile amri walizopewa na nani? Na Mola wao, ili waje wafikishe kwetu sisi binadamu. Ukiona mtume yote anapingana na kauli hizi na anajiita mtume, basi huyo sio mtume yule aliyetumwa na Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Sasa tunahama, tunatoka kwa Nabii Daudi. Tumeona Nabii Musa anatufundisha, anawafundisha watu wake uwepo wa Mungu mmoja na hana mshirika. Tunakuja kwa Nabii Daudi, naye anathibitisha hivyo hivyo. Sasa tunakwenda tunahamia kwa Nabii Isa katika Injili, naye anatuambia nini Nabii Isa? Nabii Isa anasema katika Marko sura ya 12 aya 28 hadi 32. Aya hiyo anasema hivi, nitawasomea hapa katika Biblia. Anasema, na mmojawapo wa waandishi akawasikia wakisemezana naye. Na mmojawapo wa waandishi akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yaani hapa yule mmoja wa waandishi anamuuliza sasa Nabii Isa, Bwana Yesu. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kusaili neno tena tokea hapo. Haya ni mafundisho ya Nabii Isa Bwana Yesu. Bwana Yesu anasema, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye. Watu gani aliokuwa anasemezana nao Bwana Yesu? Wanafunzi wake Bani Israeli. Akatambua ya kuwa yule alipomsikiliza Nabii Isa, anasema akatambua ya kuwa amewajibu vema. Yaani yule mwandishi akatambua kama hivi shekhe wangu hapa, ndugu yangu Mashi anapita zake, anamkuta Nabii Isa sasa anatoa darsa kwa wanafunzi wake. Sasa yule mwandishi akasimama akaanza kusikiliza. Mwandishi anasema, Biblia anasema akatambua amewajibu vema. Yaani majibu aliyokuwa anayatoa Bwana Yesu alikuwa anawajibu vizuri wale wanafunzi wake. Akamuuliza sasa, yule akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yaani amri zote Bwana Yesu, manake hapo Nabii Isa Bwana Yesu yuko live, yuko hai, yuko hivi duniani, yule mwandishi anamuona na Bani Israeli wapo darasani anawafundisha. Hapa ndipo Nabii Isa kama angekuwa na dalili yoyote ya uungu, ndio nafasi sasa ilikuwa Bwana Yesu ya kujitangaza kwamba mimi ni Mungu. Sasa sikiliza majibu ya Bwana Yesu.
Aywa.
Bwana Yesu anasema alipomuuliza ni ipi iliyo ya kwanza, Yesu akamjibu akamwambia, ya kwanza ndiyo hii. Sikiliza hekima ya Nabii Isa Bwana Yesu hiyo. Ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli. Hakumwambia sikia wewe mwandishi, hapana. Akawaambia Bani Israeli yote sasa, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Bwana Mungu wetu, mimi na ninyi, ni Mungu huyu mmoja. Kauli hii ameizungumza Musa katika Taurati. Sasa kwa sababu Bwana Yesu amekuja kuitimiza ile Taurati, lazima afuate silsila ile ile ya mazungumzo aliyopewa nani? Nabii Musa. Hukumu zile zile alizopewa Nabii Musa. Ndio maana anasema hapa, anasema Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru, anamwambia sasa, anamwambia na kwa moyo, kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Yule mwandishi sasa akakiri, akasema sasa. Na akasema yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, anamuita mwalimu. Bwana Yesu yupo. Kama angekuwa Mungu angemuita Mungu, kama angekuwa hivi angemuita hivi, lakini anamuita sasa mwalimu kwa sababu anafundisha, yuko darasani. Anamuita mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, sio yeye Yesu. Anasema mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, yani yule mtu alipoona, Yesu alipomwona yule mtu amekubali imani ile kwamba Mungu ni mmoja na kumpenda jirani kwa faa, na tayari huyo Mungu umpende kwa moyo wako wote na kwa nguvu yako na kwa akili zako zote, basi alimwambia yule mwandishi, alipoona Bwana Yesu alipoona kuwa yule amejibu kwa busara, alimwambia wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Midhali umekubali Mungu ni mmoja, na umeamini mimi sio Mungu, basi wewe hauko mbali tena na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakuthubutu mtu kusaili neno tena tokea hapo, wala hakutokea mtu tena kusaili neno tena kama hili tokea hapo. Bwana Yesu akawa amefunga mjadala. Sasa katika hili Bwana Yesu anatuthibitishia haya. Ukienda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akasema la ilaha illa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
La, hapana. Ilaha, la, hapana. Ilaha, miungu mingine, ila Allah, ila huyu.
Moja.
Lakini tukimwangalia sasa Paulo, hebu twende tumwangalie Paulo sasa. Hawa mitume wote tumewaona kutoka Nabii Musa, Nabii Daudi, Nabii Isa na yani Bwana Yesu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote hawa wamesema Mungu ni mmoja, wamemtangaza Mungu ni mmoja.
Nabii Isa sallallahu alaihi wasallam.
Lakini tunamuuliza sasa Paul, tukaenda kusoma katika katekisimu ya Paul ambayo ndio hichi kitabu ninakuambia ukitaka kukipata kimeandikwa Mungu wa wanadamu. Utayakuta yote haya maneno ambayo nabii huyo bwana Paul anafundisha. Anasema Bwana Paul katika katekisimu hii anasema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Yaani Mungu hawezi kufanya kazi yeye mwenyewe mpaka awe na miungu wadogo wadogo wawili ambao wanamsaidia. Katika huyo Paul
Huyo ni Paul. Maneno ambayo hatujayasikia kwa Daud, Zabur, Isa.
Zabur naam, wala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala kwa Nabii Musa.
Asante sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabisa.
Lakini yeye anasema, anafundisha Mungu ni nafsi tatu.
Asante Sheikh Ngariba, leo tukomeke hapo.
Naam. Naam.
Nikushukuru sana kwa maelezo hayo.
Ayo, naam.
Na mtazamaji wa Kishki TV, leo hatuna la ziada katika kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Juma lijalo kwa uwezo wa Mungu, insha Allah tutaendelea tena na kipindi chetu hiki. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe ili uweze kuyapata mengi ambayo yatakuwa yanajiri hapa Kishki TV. Kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV, Yasin Buko na Asia, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi, nilikuwa naye Sheikh Daud Ngariba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.